Za yanayojiri. Naam, tukisonga mbele tuzamie taarifa nyingineyo ambapo viongozi kutoka kaunti ndogo ya Dagoretti Kaskazini wamelaani vikali shambulizi la hivi majuzi la kundi la vijana waliompiga mawe gavana wa Nairobi Johnson Sakaja baada ya kuzuru soko la Toi kuangalia visa ama kisa cha moto. Mwakilishi wadi wa Gatina Kennedy Swaka alishangaa ni kwa nini baadhi ya vijana walimrushia mawe Sakaja ambaye alikuwa anazuru wafanyabiashara waliopoteza karibu kila kitu kwenye tukio la moto ulioteketeza vibanda vya soko maarufu la Toi.
Viongozi wa Nairobi tunasema ya kwamba lazima uchunguzi ufanywe na tujue ni nani alikuwa na organize haya maneno. Hatuwezi kubali gavana mzima ambaye amechaguliwa Nairobi, ambaye ndiye inatakana alete maendeleo Nairobi, hiyo soko yeye ndiye inatakana atengeneze, kama ni barabara yeye ndiye inatakana atengeneze, alafu watu wadogo, vijana ambao wamepata uongozi juzi wanakuja kuharibu na kutaka kuonyesha, kuportray ya kwamba governor hafanyi kazi. Jambo kama hilo sisi hatutakubali kwa sababu imefanyika kwa Sakaja. Sakaja amekuwa akidhulumiwa huku nyuma tukiwa tumenyamaza. Mimi nauliza, huyu Sakaja amekosea nini watu?
Sisi kama elders tumekataa yale kitendo ambayo kimetendeka Kibera, tumeiwasi, tumesema ni mbaya kwa Mluhya ambaye kupigwa na mawe ni makosa makubwa sana, kwa maana hawa wanategemea yeye na hawa wanamfukuza. Sasa watategemea nani mwingine kama gavana wa Nairobi?
Hiyo kitendo tunakataa na tunakataa kabisa, na isipochukuliwa hatua, sisi wamama tunaandamana na tunaenda kwa barabara, kukashifu hiyo mambo kabisa, na itaendelea hivyo. Sakaja alichaguliwa na alichaguliwa na kila kabila.
Na mradi wa NIE, yaani Newspaper in Education, unaongozwa na shirika la The Standard Group umetua.